Wa huwa alladhi fi as-samai ilahun wa fil ardi ilahun, ay wallahu ta'ala huwa al-ma'budu al-haq fi as-samaa wa huwa al-ma'budu al-haq fi al-ard, kama qala Allah ta'ala fi al-an'am wa huwa Allah fi as-samawati wa fi al-ard ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Wa huwa alladhi fi as-samai ilahun, na yeye ndiye ambaye mbinguni ni mwenye kuabudiwa kwa haki. Wa fil ardi ilahun, na ardhini ni mwenye kuabudiwa kwa haki. Wa huwa alladhi, na yeye ndiye ambaye fi samai, mbinguni, ilahun, ni mwenye kuabudiwa kwa haki. Wa fil ardi, na katika ardhi au na ardhini, ilahun, ni mwenye kuabudiwa kwa haki. Wa huwa alhakimu alalim, na yeye ni alhakim alalim, ni mwenye hikma mjuzi. Na yeye ni mwenye hikma mjuzi. Mfano aya hii ni aya ya 3 katika suratu Al-An'am, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard, na yeye ndiye Allah mwenye kuabudiwa kwa haki mbinguni na ardhini. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun, anazijua siri zenu na anajua dhahiri yenu na anayajua yale mnayoyachuma. Hiyo ndio tafsiri sahihi ya aya hii. Baadhi ya wasioelewa wakasema kwamba tushajua kumbe hapa Allah anaonyesha kwamba yuko mbinguni na ardhini, kwa hiyo Allah yuko kote, Allahu fi kulli makan. Wako waliosema hivyo, Ni kauli imesemwa na baadhi ya Jahmiya na Mu'tazila na baadhi ya Ash'ira kwenye vitabu vyao, wanasema kuwa Allah yuko kokote. Na huu ndi msimamo wa Ash'ira humu mwetu kwa muda mrefu. Mashekhe wakisomesha Jalaleni au wakisomesha mambo ya tauhid, wakifika katika aya hizi wanatafsiri ya watu hivyo kwamba Allah yuko kokote, popote Allah yupo. Kwa kuwa jambo hili lina lawazim ambazo ni batila, leo wamepatikana baadhi ya watu wakafuata mwenendo wa Mu'tazila katika Ash'ira, wakafuata maslaki ya kiitizali, wakaacha ule washaira wao, kwa sababu katika Ash'ira wako ambao wamefuata maslaki ya itizali kwa 100%, si Ash'ira tena, ni Mu'tazila wao, wakafuata madhehebu hiyo. Sasa kuna watu wakaunga mkono katika zama hizi, wao wakasema Allah hana mahali, hana mahali, kwa hiyo hayuko, yuko hana mahali. Wapi? Haifai kuuliza wapi, lakini hayuko juu wala hayuko chini, hayuko ndani ya dunia wala hayuko nje ya dunia, hayuko kulia wala hayuko kushoto, hayuko mbele wala hayuko nyuma. Sawa. Ukisema bwana, kwa mfano mtu akwambie mimi kuna gari hiyo nzuri hiyo, lakini haiko juu wala haiko chini, haiko ndani ya dunia wala haiko nje ya dunia, haiko mbele, haiko nyuma, haiko kulia, haiko kushoto. Gari iko? Hakuna gari hapo, maneno tu, hakuna. Ikiwa hayo unayosema ni kweli kwamba haiko nje ya dunia wala ndani ya dunia, kulia wala kulia, hakuna gari. Akudanganya wewe. Akikwambia chochote kile kwamba katika wasifu huu tulioeleza hicho hakipo. Maana akwambia sif lil ma'dum, haya nielezee kitu kisichokuwepo, wasifu wake ukoje? Ndio hivyo hivyo, hakiko juu, hakiko chini, hakiko kulia, hakiko kushoto, hakiko mbele, hakiko nyuma, hakiko ndani ya dunia wala nje ya dunia, wala nje ya dunia hakuna. Ndio hakuna, hakipo kitu hicho. Sawa. Sasa wao wamejisahau wakamsifu Mola wao kwa wasifu huu ambao ma anzala Allahu biha min sultan, kwa sababu hiyo sio aya wala sio hadithi. Hayo maneno sio aya wala si hadithi wala si maneno yoyote katika salaf.
Maneno tu wameyatunga wenyewe. Na Ahlu Sunnah wal Jamaa hawaitafsiri aya hii kwa maana ya kuwa Allah yuko juu na Allah yuko chini, sio tafsiri yake. Wa huwa alladhi fi as-samai ilahun, na yeye ndiye ambaye mbinguni ni mwenye kuabudiwa. Ndiyo, malaika wanamwabudu mbinguni. Wa fil ardi ilahun, na ardhini ni mwenye kuabudiwa. Ndiyo, anaabudiwa ardhini. Kwa ni tafsiri ya sawa sawa, kwa sababu ilah ina maana ya maabud, al-maabud bihaq, ndio maana ya la ilaha illa Allah, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Ndio maana ile neno ilah, mwenye kuabudiwa. Wa ila muulize mtu anayetafsiri, kwa mfano mtu asema nakiri kwa moyo na baini kwa ulimi kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki. Hii mwenye kuabudiwa kwa haki umeitoa wapi kama sio kwenye neno ilah? Hapana mwenye kuabudiwa kwa haki. Mwenye kuabudiwa kwa haki umelitoa wapi neno hili? La maabuda bihaq, ni katika neno ilah. Kwa hiyo yeye ndiye mwenye kuabudiwa kwa haki mbinguni na yeye ndiye mwenye kuabudiwa kwa haki ardhini. Wa huwa alhakimu alalim. Wa ila pia njia nyingine ya kulikata jambo hili ni ayati zilizokuja kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala fawqa arshi wa fawqa as-samawati wa fawqa arshi. Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake, juu huko. Kuna dalili za Qur'ani, tuna dalili za Sunna na ijma' ya wanawazuoni walionukuu ijma', yani maafikiano, walionukuu zile habari kwamba wanawazuoni katika maswahaba, tabiina na walikuja baada yao wameafikiana kwamba Allah yuko juu. Wanawazuoni 20 wamenukuu ijma', na wengi katika hao amewataja al-Imam Adh-Dhahabi katika kitabu chake Al-Ulu, lakini wanawazuoni 20 akiwemo al-Imam Abu Amr Abdurrahman bin Amr al-Auza'i, imamu ahli Sham fi zamanihi, amefariki mwaka 157. Unajua mwaka 157 ni kipindi cha atba'u tabi'in na tabi'in na baadhi ya tabi'in, kipindi walichoishi wanafunzi wa tabi'in, bali pia kuna baadhi ya tabi'in walikuweko katika wakati huo, lakini atba'u tabi'in ilikuwa ndio wakati wao, wanafunzi wa tabi'in. Tabi'in ni wanafunzi wa masahaba. Al-Imam Abu Amri Abdurrahman bin Amr al-Auza'i amefariki mwaka huo 157. Al-Imam al-Auza'i ni mmoja katika wale wanawazuoni saba wenye madhehebu ambazo zilikuwa zikifuatwa. Tatu zikafutika, zikabaki hizi nne madhhabi za ahli sunna. Yeye ni katika watu waliolingana kiumri na ilmu na akina al-Imamu Malik, na amefariki kabla Imam Malik. Malik kafariki 179, yeye kafariki mwaka 157 Hijiria. Mashekhe wake ni katika saadati tabi'in. Anasema kunna wattabi'una mutawafiruna naqul, sisi tulikuwa tunasema maneno na hali ya kuwa tabi'una wako wengi wanatusikia, wapo. Tunasema kwamba inna Allaha azza wa jal fawqa arshihi wa nu'minu bima waradat bihi sunna min sifatihi. Sisi tulikuwa tunasema na hali ya kuwa tabi'una bado wapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake. Yote tunazungumza haya kwa sababu ya hii aya, wa huwa alladhi fi as-samai ilahun wa fil ardi ilahun. Na kadhalika al-Imam Ibn Abd al-Barr katika kitabu chake Tamhid alipokuwa akisherehesha hadithi ya nuzul, kwa sababu hadithi hii katika Sahihaini, iko katika al-Muwatta. Sasa wakati akisherehesha hadithi hiyo akasema wafihi dalilun Ala anna Allah azza wa jalla fi as-samai ala arshihi min fawqi sab'i samawat kama qalat al-jamaa, wa huwa hujjatuhum ala al-mu'tazilati wal-jahmiyya fi qawlihim inna Allah azza wa jalla fi kulli makan wa laysa ala al-arsh. Al-Imam Ibn Abd al-Barr Al-Andalusi rahimahullahu ta'ala, katika aima wakubwa wa madhhabi ya Malik, alipokuwa akisherehesha hadithi ya kushuka Allah subhanahu wa ta'ala, anasema ndani ya hadithi hiyo kuna ushahidi wa kwamba Allah yuko juu, tena yuko juu ya arshi yake ambayo iko juu ya mbingu saba hiyo arshi, kama walivyosema aljamaa, Ahlus Sunnah wal Jamaa ndivyo wanavyosema hivyo, na ndio kundi la masahaba hilo na tabi'un. Wa huwa hujjatuhum ala almu'tazila waljahmiya, na hadithi hiyo ndiyo hoja yao dhidi ya Mu'tazila na Jahmiya. Jahmiya na Mu'tazila na nini? Fi qawlihim inna Allaha azza wa jalla fi kulli makan. Mu'tazila na Jahmiya wanasema kwamba Allah yuko kila mahali, walaysa ala al-arsh, na hayuko juu ya arsh. Hii ni kauli ya Jahmiya na Mu'tazila. Na kama tulivyoeleza kwamba wanawazuoni zaidi ya 20 wamenukuu ijma', miongoni mwao ni al-Imamu Ishaq bin Rahoya au Ibn Rahawayhi, pia wanavyosema watu wa hadithi wanamuita Ibn Rahoya, amefariki mwaka 227 Hijiria. Yeye ameelezea na kunukuu ijma' ya wanawazuoni katika Saadati al-Muhajirin wal Ansar wa min Saadati at-Tabi'in kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arsh. Na mwingine ni al-Imamu Qutayba ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif Abu Raja al-Baghlani, ambaye ni shekhe wa al-Imamu Muslim na wengineo katika ashab al-kutub sita, amefariki mwaka 240. Mwingine ni Abu Hatim ar-Razi na Abu Zur'at ar-Razi. Abu Hatim ar-Razi amefariki mwaka 277 na Abu Zur'a mwaka 264, zote ndani ya zile al-qurunu al-mufaddala, wote wamefariki ndani ya karne hizo. Na Uthman bin Sa'id ad-Darimi pia amenukuu ijmaa hiyo, amefariki mwaka 280. Kadhalika al-Imamu Abu Ja'far at-Tahawi yeye amefariki 321, na mwingine ni Abu al-Hasan al-Ash'ari pia amenukuu ijmaa, ambaye huo wao wanamfuata Abu al-Hasan al-Ash'ari. Yeye msimamo wake kwamba Allah yuko juu, kwenye kitabu chake Al-Ibana, Risala ila Ahli al-Thaghr na vinginevyo kama Maqalatul Islamiyin. Adhin, alafu tuendelee tumalize. Naam. Kwa hiyo kwa munasaba wa aya hii tumeona tuqarrir na tuthibitishe madhhabi ahli sunnah wal jamaa katika masala uluwullah. Wameteleza katika jambo hili katika mlango huu wengi katika wenye kujinasibisha na ilmu, bali katika maulama pia wameteleza katika hili, lakini haki ni ile ambao wako nayo aljamaa katika sahaba watabi'un wa man jaa ba'dahum. Hao ndio wamesimama katika msimamo wa haki kwa dalili min alkitabi was-sunna wal-ijma'i kuhusu uluu Allah ta'ala. Na wale wenye kulipinga swala la uluu hawana dalili yoyote, la min alkitabi wala min as-sunna, bali ni maneno tu yaliyorithiwa kutoka kwenye falsafa zilizoletwa na Jahmiya na Mu'tazila kutoka kwa makafiri huko.